Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa rosti la kuku wa nazi. Rosti hili ni tamu sana, ni rahisi kutengeneza. Makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tutahitaji manjano ya unga kijiko cha chai, cumin seeds powder, bizari nyembamba ya unga kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai, black pepper na coriander powder ama dania ya unga kijiko cha chai. Tutahitaji ukwaju robo kikombe ule uvuruga vizuri. Kisha tutahitaji mafuta ya uto vijiko 4 vya chakula, 4 tablespoon. Tutahitaji na nazi, nimetumia nazi ya packet mimi. Nitatumia 100 ml, yani nusu pakiti ambayo ni kama robo kikombe. Dania moja iliyokatwakatwa tutatumia, pilipili boga moja iliyokatwakatwa, kitunguu maji kimoja kikubwa kiliyokatwakatwa. Tutahitaji na pilipili mbichi za mapambo, sio lazima, na kitunguu saumu na tangawizi mbichi iliyopondwa vijiko 2 vya chai. Tutahitaji tomato tatu zilizogretiwa vizuri, tomato nyanya. Mwisho kabisa kuku wetu nusu kilo alikatwa vipande vidogo vidogo. Weka frying pan yetu motoni, tutaweka ile mafuta ya uto ambayo vijiko 4, 4 tablespoon. Tutaacha yapate moto. Yakishapata moto vizuri, tutamimina vile vitunguu maji vyetu, onion. Tutaanza kukaranga, koroge vikange mpaka vibadilike rangi viwe golden brown. Vikishaiva tutamimina ile pilipili boga letu. Tutakoroga vizuri pia, tutaacha mpaka nalo liive. Baada hapo tutamimina ile kitunguu saumu chetu pamoja na tangawizi mbichi iliyopondwa vijiko 2. Tutamimina kwenye frying pan, tuanze pia kukaanga ipate hivi kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Baada ishaiva, tutachukua na zile tomato zetu. Tutamimina hapo ndani, tutaanza kukoroga vizuri mchanganyiko ushikane. Tomato zishaiva, tutamimina manjano, pilipili manga, chumvi, dania ya unga na bizari nyembamba ya unga. Tutachanganya vizuri, changanyike kwenye tomato vizuri. Sasa tutamimina yale kuku wetu. Tutamimina kuku wetu, tuanze kukoroga vizuri. Kuku naye atanganyikana na tomato na viungo vyote ndio awe na ladha pia napate aive. Sasa hapa tutapunguza moto kwa kiasi, sababu ukitia moto mwingi itateketea mchuzi wetu. Hapo kuku ashatokota, rojo linaanza kukauka. Tutachukua ile pilipili mbichi mbili. Tutatia pilipili mbichi ili ilete harufu nzuri kwenye kuku wetu. Tutachukua na ile yetu la packet la maji, tutatia nusu packet hapa. Tutakoroga vizuri, koroga changanya vizuri hapo. Yaani tu ili changanya na kuku. Baada hapo tukole ukwaju wetu tutamimina hapo ndani. Unajua lazima uweke kiungo. Kama huna ukwaju utaweka limao, kama huna limao utaweka vinegar siki. Tutakoroga vizuri tuache chemke. Mpaka hapa tutatia dania zetu. Tutakoroga vizuri, changanya vizuri, tutaacha kama dakika 2 pia na dania ziive. Mpaka hapa roast letu liko tayari, hilo la kuku wa nazi, waweza kutulia mwenyewe kwa sima ama ni wali ama ni chapati. Kama umependa video yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Natumai mtajaribu na nyinyi. Asanteni sana kwa kuona mimi. Masalam.